Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madawati inahitajika kwa haraka kusaidia wanafunzi wilayani Kasulu wasiendelee kuacha shule kwa sababu ya kukosa madawati ya kukalia wawapo darasani. Walimu na wazazi wanakiri wanafunzi kukaa chini na kuachia serikali kutafuta majibu ya tatizo hilo.
Changamoto ya madawati ni kubwa mno, mpaka tuliamua kuwagawanya wale watoto wasome kwa session, lakini bado haitoshi, watoto lazima wakae chini.
Mtoto anakuja amechafuka, madaftari yanachafuka. Mtoto anapokuja akakaa kwenye dawati akasoma akiwa ametulia, mfano wanafunzi watatu dawati moja, hata lile swala la utoro hata waza kwamba anachafuka.
Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana kuhusiana na hawa watoto hawa. Taaluma za watoto zimeshuka kielimu kupitia hiyo changamoto ya madawati. Kwa kweli tunaumia sana sisi wazazi.
Katika kupunguza tatizo hilo la madawati, diwani wa kata ya Mrusi Fanueli Kisabo amegawa madawati 110 kwa shule 6 za kata hiyo.
Ukiangalia katika shule zetu watoto 7,000, watoto wengi sana. Shule zote 6 zina upungufu wa madawati 995. Na hali tulionayo sisi wa Tanzania, sisi watu wa Mrusi, ndio hali inaakisi kwenye kata zingine. Ninaamini hivyo kwa sababu mimi ni diwani na ni mjumbe wa kamati ya elimu. Najua changamoto ni nyingi kwenye shule zetu, kwenye kata zetu mbalimbali.
Tunahitaji kwamba watoto wakae kila watoto watatu dawati moja. Hili jambo litatusaidia sana kupunguza kwanza utoro wa wanafunzi, lakini pia litasaidia kuwaondolea mzigo, kuipunguzia mzigo serikali utengenezaji wa madawati wa mara kwa mara.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa mtaa wa Stopover kata ya Kimara waliokuwa wakisumbuliwa na changamoto ya kivuko wameshukuru kwa kuweza kujengewa daraja jipya. Wananchi hao wameeleza kuwa daraja hilo lilikuwa likileta changamoto ya adha ya usafiri na kuvuka mpaka kupelekea kuliita eneo hilo daraja bovu.
Tumepata mafanikio makubwa sana kupitia hili daraja. Kuna wakati hata unapotoka hata mjini una mzigo mkubwa, inabidi upaki kwanza pembeni kwanza utafute namna ya kuupitisha, kutokana na mazingira usafiri haupiti. Lakini sasa hivi mwenye gari, mwenye bodaboda, mtembea kwa miguu, wote watu tumepata manufaa makubwa sana kwa sababu tumepata wepesi wa kufanya hata shughuli nyingine.
Sisi bwana ni wakazi wa daraja bovu, ingawaje ni jipya, ila kwa msimu tuliodumu nao ni msimu wa muda mrefu kiasi kwamba tukakalili au tukafikia kiasi cha kukubaliana kwamba hili ni daraja bovu. Kweli serikali yetu ilitukumbuka, Mama Samia akatukumbuka, tumelijenga daraja kama hivi unavyoliona, tunashukuru.
Sasa hivi maendeleo tunaona barabara zina barabara kidogo sasa hivi mtu anavuka vizuri kwa raha, hamna changamoto. Kwa mwenyewe umeona umekuja na gari umevuka fresh. Sio kuna daraja la magogo hapo. Imekuwa magogo ya TANESCO ndio kwa tunavuka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara wameshauri kuwa bajeti inayopitishwa na baraza la madiwani ya zaidi ya shilingi bilioni 38 itatue changamoto zinazowakabili. Wamesema maeneo sugu yanayowasumbua ni haswa sekta ya elimu na afya ambako kila mara wamekuwa na changamoto.
Tunaambiwa elimu ni bure, lakini kuna vitu vingi ambapo ukiwa unampeleka mtoto hata kuanza ile form 1 unaweza ukapiga gharama inaweza kufika hata 300,000, 400,000. Sasa ukipiga hesabu na kipindi hicho tunaambiwa elimu ni bure kwa hizo gharama, na kwa sioni sababu ya kusema kwamba elimu ni bure.
Kwa hiyo watoto wetu wengi wanasoma chini kwa maana wanawachafuka sana. Sasa tungeomba serikali kwa hii bajeti ingetusaidia haswa kwenye upande wa kukidhi mahitaji ya watoto kama madawati.
Kurasa imezungumza na uongozi wa halmashauri ya Kiteto kujua tafsiri halisi ya bajeti hii kwa wananchi kulingana na hali halisi ilivyo kwa sasa.
Kwa hizi fedha kama ulivyoniuliza mwandishi wa habari kwamba wataonaje, ni katika ile miradi ya maendeleo au kazi ambazo zinafanyika za kuleta huduma moja kwa moja kwa wananchi.
Tutakuwa na ajenda moja tu, ajenda ni bajeti. Lakini niwashukuru waheshimiwa madiwani kwa namna wanavyofanya kazi zao, na naamini sisi kama wataalamu tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.